Bwana wewe. Wewe ukikimbia tu. Unataka uende wapi? Usiombe kizembe. Unaomba kizembe zembe namna hiyo kijinga jinga. Unaomba kijinga. Unaanza kuomba ujinga, sio muda wa ujinga. Sasa tunaomba ujinga sasa usiku. Hiyo sadaka ipo wapi? Wewe sadaka ipo wapi?
Wewe anaziweka kwenye
Sadaka ipo wapi? Toa mapema haraka basi, changamka babu. Wewe vipi? Ha?
Unaniuliza vipi kwani hujui kilichonileta hapa?
Sijui nini kimetokea maana yake nini? Sijui nini kimetokea maana yake nini? Unaongea nini? Sikuelewi. Unaongea nini kimetokea maana yake nini? Unakuja unahema juu juu afu unakuja tu bila taarifa umeingia kurupu ndani. Vipi?
Mimi tayari huko.
Tayari nini wewe ongea funguka tayari nini? Tayari nini?
Tayari.
Tayari nini? Tayari nini? Unaumwa tumbo au nini? Tayari nini?
Tayari mambo yameharibika.
Eti mambo yameharibika. Ukiona maana ni nini? Mambo yameharibika kwenye nini?
Uelewi, uelewi leo, uelewi.
Shida.
Uko kona nidanganya danganya sasa hivi nakuja uelewi.
Sielewi, niambie shida ni nini?
Na ujauzito wako.
Nini? Umeakanyaga. Unatanuka hatari. Una mimba yangu mimi? Nani akwambia mimi natia mimba?
Hii mimba yako.
Sio mimba yangu. Hiyo mimba yako. Sipo kwako. Hiyo mimba yako. Kwanza ngoja nikupe taarifa moja ambayo huijui. Yaani hii nyumba umeiona kuanzia sasa hivi hapa ukishatoa mguu wako. Kwanza ukupaswa uingie tena humu ndani. Wewe ukiona tu nyumba nzuri kwa sijui kawaida usijui kama yetu ni kwao, wengine tunakaa tu kwa emergency.
Unasemaje?
Sio kwangu mimi hapa. Wewe fanya mpango uondoke. Mimi sina nyumba hapa. Unaelewa? Haya, njia yapo nyeupe, tembea.
Mimi mimba naipeleka wapi sasa? Mimi nakueleza wapi mimba?
Peleka kijijini, si unao wazazi wewe? Wewe una wazazi wewe? Una wazazi? Una ndugu wewe? Una ndugu zako wengine hawana watoto, ushinda kupeleka mimba. Sio yangu mimi, toka humu.
Hii mimba ya nani sasa? Hii mimba ya nani? Hii mimba si ya kwako hii.
Sio yangu mimba hiyo. Kama ya Juma, Abduli, Isa mpelekee huko, hapa ondoka. Mimi sina nyumba hapa. Sio nikuja nyumba mimba, mimi sina nyumba nitaenda kuiweka wapi? Nikuachie nyumba ukae. Toka bwana. Mimba natoa wapi mimi? Toka bwana hapa wewe bwana. Toka bwana.
Sawa.
Ah.
Sawa.
Wewe vipi bwana wewe?
Ila mimba ya kwako hii.
Eti usahau maisha yako kwa magumu, mimba, mimba. Mimba maana yake nini?
choo. Ah. Haya mtoto wa kiume nini umejiachia hapo, umependeza na vitu vya watu nini? Pendeza tu eh? Mapete mapete nini ya kutosha eh? Cheni za kutosha, masaa ya kutosha nini? Kwa pesa za watu.
Mbona angalia kama pokomwe hujui unapendeza wewe, angalia tulivyokuwa tumechakaa babu.
Mbona siwaelewi?
Ah.
Mbona siwaelewi?
Tunapendeza pendeza tunamaliza watu, uongo.
Ha? Mbona siwaelewi sasa?
Babu utatuelewa tu.
Utatolewa tu.
Kivipi mbona siwaelewi?
Unapendeza sio
Oh, sikiliza nikwambie sawa.
Umekuja unakuja unaongea ongea tu kibao, mnamaanisha nini?
Sisi leo hapa tusiwe na maneno mengi wala nini.
Ha?
Uomba sana jifanyaye mwomba faa usiweze. Sasa hapa tunapola mali zetu tunatembea wewe unasema.
kama kawaida.
Maneno mengi kwa nani?
Oya mzigo uendelee.
Maliza nini sasa? Maliza nini?
Oya mwanangu, sisi tunatuona sisi tuko malonya, wewe mwenzako umejipigilia nini mipamba nini kwa issue zetu au sio?
Sasa silipo kwangu nimetulia, nyinyi mnataka nini?
Sasa wewe ngoja mimi nikuulize swali moja. Kilichotuleta ujui au unajitoa akili?
Sasa umekuja unaniambia si umependeza, si umeshaini, si umefanyaje, na kwa sikuelewi. Wewe fika hapa ongea mada yako iliyokuleta, kwa sababu umeshakuja kwenye mji wa mtu.
Una dharau za makusudi, si ndio?
Ha? Sio za makusudi.
Bwana. Afu mpaka tutasalamu chukua zako
Sio tena shida bwana.
Unaita dharau au sio?
muongo.
Ha?
Afse.
Unaita dharau kambini au sio?
Kama tembeeni bwana. Yeye tufanye mpango mtembee bwana. Mimi dharau sitaki bwana kwenye nyumba yangu bwana.
Sisi tumesimama umekaa au sio tunakulinda.
Ah, mimi kwa nyumba yangu dharau sitaki. Mimi sio mwenye bila ajira wewe.
Au sio?
Wewe
Ah,
Sikilizeni.
tulia.
ujela huko.
Wewe niambie kitu
Hapa
Ujela huko.
wewe, sikiliza
mwanangu hapa
Wewe.
wewe.
ukamanda au sio bwana?
Wewe dharau.
Wewe usikwambie sisi hapa ujela jela nani?
Ushaingia. Yaani mwanangu umeingia kambini alafu unaleta unyavi au sio?
Wewe unataka kuletea.
Wewe mnaleta dharau au sio?
Pumbavu.
Unaleta dharau, achia saa
Hebu acha bwana. Wewe acha ujinga
Tulia,
yangu, achia saa
wewe.
tulia wewe.
yangu, achia saa yangu.
Sisi wenyewe tunatembelea malonya au sio?
Wewe
Alafu jua na hela ujue huyu.
usiniletee dharau, umesikia?
Alafu wewe ujue una hela.
Wewe usiniletee dharau.
Upo kama unamwogopa wewe huyu.
Usiniletee dharau, wewe nyie.
Unaleta dharau au sio?
Usiniletee dharau.
Unazoeza, unazoeza.
Unaweza?
Usiniletee dharau.
Unazoeza, mbwa kimbilia silaha, mbwa kimbilia silaha unazoeza.
Unataka kucheza au sio? Mbona kimbilia silaha? Wewe vipi bwana wewe?
Wewe unaleta dharau au sio?
Sasa ndo nini sasa?
Maana anatazama.
Hata
Unaleta dharau.
Dharau. Leta dharau, utamchinja mtu.
Kila siku mimi nakwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Mna shida gani?
Bwana Yesu asifiwe kijana.
Ameni. Ah.
Sisi ni wainjilisti kutoka kanisa la parokia, na sisi kazi yetu ni kuhubiri neno la Bwana, neno la Mungu.
Amen. Amen.
Kijana kama wewe tunaweza kukuvuta ukamrudia Bwana, ukamrudia Yesu, Mungu akakurudisha ukarudi katika misingi ya Bwana.
Hakika.
Wanyie wasikilizeni wewe. Wametumwa ambao mpiga kelele. Ha? Mnahubiri vipengele vingi, mambo mengi, vitu kibao mnaniozungumzia mimi mtu mmoja afu siwaelewi mnanipigia kelele.
Naomba tukuombee.
Eh, mnazota nini? Uniombe nini?
Tunaomba.
Unataka uniombe nini? Unataka mama kanishinda mamangu, unataka uniombe nini? Unatokea wapi kwanza saizi?
Sisi lengo na mazumuni ni kwamba tunapotoa neno la Bwana, kama una sadaka unaitoa kwa ajili ya Bwana.
Ah.
Amen.
Na leo ndo ilikuwa kazi ya sisi kufanya hivyo, tunawahubiria watu wanatoa sadaka kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo na sisi tukaona tumekuona hapa tukupe neno la Bwana. Wewe ni kijana wa Bwana, wewe ni mtoto wa Yesu,
Sikia sasa
Amen.
tunakuvuta.
wewe keleleni bwana. Mkimkuta mtu katulia kwenye vitu vyake kama sio mnakupiga pia kelele Yesu, mimi najua makanisa na misikiti, msinipigie kelele. Ondoka. Ondoka bwana, tembea bwana, mimi nitakuja niwaue bwana.
Lakini lengo letu ni naomba nikuombee.
Ondokeni bwana. Hatuelewani bwana, piteni bwana, ondokeni bwana, nitakuja kuwaua mimi bwana. Ah. Wewe bwana wewe. Wewe ukikimbia tu. Utaka uende wapi? Usiombe kizembe. Unaomba kizembe zembe namna hiyo kijinga jinga. Unaomba kijinga. Unaanza kuomba ujinga, sio muda wa ujinga. Sasa tunaomba ujinga sasa usiku. Hiyo sadaka ipo wapi? Wewe sadaka ipo wapi?
Anazo
Sadaka ipo wapi?
anaziweka kwenye.
Toa mapema haraka basi, changamka babu. Ni mnakuja Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe asifiwe maana afu usipite tena hapa. Toka, ondoka. Kimbia. Sio unapita tena hapa. Jinga nini? Utabaza kijinga. Eti Bwana Yesu sio asifiwe, abarikiwe. Makanisa nayajua, msikiti naujua. Nataka kuniletea habari zangu kwenye kazi zangu. Kazi zangu wenyewe ni ngumu, vile vile naishi nazo hivyo hivyo. Kwa kuna shilingi ngapi? Nilikuwa nishapata hela ya supu asubuhi, kesho naishi kibosi. Kama nipo Marekani hivi.
Unajua nini mpenzi?
Niambie.
Tumekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sasa hivi. Mi naona imefikia wakati nikupeleke nyumbani kujitambulisha, si unajua?
Ah, kwa hiyo
Unalionaje hili swala?
swala kwenda nyumbani kwenu hamna noma. Swala kwenda nyumbani kwenu hakuna noma. Mdoto tunaingia fresh. Wewe unataka tuende lini leo, kesho usiku, sasa hivi asubuhi, muda gani? Mdoto tunaingia tu kwa nyumbani kwenu.
Hata leo, yani mimi nishatoa taarifa nyumbani, kwa hiyo hawana shida.
Asema leo kidogo mazingira yangu hajakaa poa. Mwenyewe nataka niingie zangu kona pale, kona baiti nikakae nitege mitego yangu akina Sambwa, akina Safisi, akina Satembo, niishi naye ehe. Kwa sababu vipengele vyangu mwenyewe unavielewa. Kwa sababu ukinakuja hapa Valentine Day nataka tutoke. Nataka upendeze, nataka uvae, nataka ung'ae, yani zaidi ya hapo. Au sio bwana? Kwa cha kufanya mtu, wewe kama unaingiza kwa mtaani kwenu ukatoe taarifa, mimi kesho mapema nadondoka. Kaambie taarifa kwamba hapa kesho anakuja baba mtu. Au sio bwana? Unaelewa nachokiongea lakini?
Wewe naye una mambo mengi.
Sio na mambo mengi, mimi nakuelekeza, zingatia vipengele huko mbele, sio kuumizana kweli. Mimi sitaki kuleta ujira jana, kuleta ugaigai kweli yani.
Basi kesho tutaenda.
Aha, kwa hiyo basi ndio hivyo, zingatia sana. Alafu kuna boya mmoja kama anakufuatilia fuatilia.
Nani?
Sio mtoto pale kati mama Hasani muuza vitumbua, mwambie akae kushoto kabisa, nitakuja kumpukutisha kila kitu kuanzia mguu, cheni kila kitu, ajifanya blaza meni, ajikuta kama ile anakamba, afu zenyewe atupendelee hivi vipengele kama hivyo. Umeelewa?
Achana naye bwana. Unajua wale watoto wadogo sana, hata usikuumize kichwa.
Aha. Sasa sikia, wewe kama vipi unaingia huko, mimi naingia zangu mazingira yangu. Afu simu kama afu siku hizi unanisumbua sumbua, nikwambia simu kidogo kele, kele mimi sipendi vitu hivyo. Nataka
Sasa mimi sina wivu na wewe na.
fanya hivyo sasa. Nikisi kwanza kidogo, mmeona kuondoka nende na baraka zako. Sasa je, vitu kama hivyo. Kumbe unajua.
Ila upitie pale saluni ukanyoe hizo vitu.
Vipengele vingi sitaki. Kumemalizika hivyo, umenikubali mimi, kubaliana na yote. Hizo ndo kazi zangu, ajali kazini. Umenielewa baby?
Sasa baby, wanakuja sasa hivi ndugu zangu. Kwa hivyo ndugu zangu wanakuja muda si mrefu hapa. Wewe subiri.
Anakuja saa ngapi toka mwanzo kusema anakuja, anakuja siwaoni.
Sasa hivi tu.
Naona tu kibao kibao tu sielewelewi huyu nani huyu nani anapita pita huko mbele yangu, mara panya mara paka kama kapita kuku. Sielewi, afu time zangu za kazi zinakwenda. Anakuja anakuja afu wenyewe atokei, anakuja mizimu anakuja majini.
Anakuja bwana, wewe wasiwasi wako nini?
Ah. Sasa changu nini?
Nishakwambia anakuja.
Hem, kaa chini kwanza, utajifungulia chini bure hapa.
Huyu nani dada?
Huyu shemeji yako.
Huyu.
Eh.
Huyu dada si ndio alonipa mimi hii mimba mpaka sasa hivi nataabika.
Toka bwana hapa, unaongea kitu gani tena?
Nini?
Ndio huyu aloikataa mimba.
Oe.
Kaka ni mjinga huyu dada.
Mbona sielewi?
Oe Mariam.
Eh?
Huyu ndio anayekuja kukuoa wewe.
Wewe unanijua mimi?
Ndio.
Wewe si ndio umenipa mimba hii mpaka leo hii nataabika mimi.
Wewe nitolee selenge zako afu unasikiliza bwana, kama unanitaka kwenye vituko tuko kama mimi nakosipendelei bwana. Mimi vituko tuko kama mimi sipendelei kwenye macho yangu bwana.
Dada huyu ndio alonipa mimi hii mimba hii.
Una uhakika na unachokisema au?
Ndio huyu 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 huyu.
Ananifananisha. Huyu ananifananisha. Unaona sasa na sababu kama hizi majanga kibao tunakuja kwa kupiga uongo.
Hebu niambie ukweli kwanza na wewe. Mbona sikuelewi?
Wewe.
Wewe amenionea wapi mtu kama huyu mimi? Kwanza mimi anijui simjui, nimekutana naye hapa.
Mariam, mimi na wewe tuna utani?
Alafu kuja kunileta.
Dada huyu huyu ndio alonipa mimba alinitelekeza mimi.
Afu kizabizabina sana wewe.
Inawezekanaje hivi?
Kwenu si umetutimua wewe na chupa chako mkononi unatufukuza tufukuza sasa afu tumekuja kuchukua kitu chini. Unajifanya kibaka mzoefu alafu nunda au sio? Tunakuja pale kwenu tunakuja kuchukua vitu vyetu, unatutoa na chupa, unatufukuza, si ndio? Leo unakuja kufanya nini nyumbani kwetu?
Mbona sielewi bwana? Wewe wewe.
Nini?
Sikia, wewe ndio umemleta huyo au?
Mbona sielewi anko?
Wewe
Upo tu nagusana gusana tu na jitu ambalo alieleweki, au sio bwana? Umepatwa na nini wewe mpaka unakutana na watu kama hao, wafuta bangi wewe?
sikia, wewe sikia. Ah, brother.
Sikia wewe ndugu. Unanikumbuka fika. Tumekuja pale kwenu ukajifanya kunitoa nduki. Umechukua chupa, alafu sisi tunadai haki yetu.
Wewe sikia.
Sikia.
Shanti nataka niondoke bwana.
Dogo hayupo, lakini
Yesu, wewe tena umeshindwa katika jina la Yesu.
Tena sasa.
Ni wewe, ni wewe.
Eh? Unaona sasa? Hii mipangilio gani sasa?
Pepo ndani ya nyumba yako. Anaingiaje pepo ndani ya nyumba yako?
Pepo ndo mdudu gani tena?
Anaingiaje pepo ndani ya nyumba hii?
Mchumba wangu mtamwitaje pepo? Sasa mbona sielewi lakini.
Unanijua bwana.
Umeshindwa, umeshindwa,
Kuelewa bwana.
Kweli haya mambo.
Kama mkubwa nitolee bwana sasa.
huna njia nyingine, umeshindwa.
Unaona sasa tumetoa sehemu gani sasa ajabu ajabu sasa kama sehemu gani nileta hapa?
Pepo hili liko ndani ya nyumba hii, ninakutoa katika jina Yesu.
Ah. Washanti nataka niondoke bwana, unapiga kelele.
Pendo wa Bwana uwe
Sielewi kwani kuna kitu gani
Mimi
nawe.
kinachoendelea? Mbona sielewi jamani?
Hey! Wewe wewe,
Mariam, hebu kwanza kaa chini, utajifungulia hapo chini. Kaa chini.
Mimi siwezi kukaa huyu.
hebu subirini kwanza. Hebu naomba niulize.
kumbe wewe ndio unafanya fujo katika familia yetu.
Naomba wewe Shante.
Yaani unaamua kutuchakaza sisi, si ndio?
Shante, umetutoa ulikotutoa, tukaacha mambo yetu, tukaacha kazi zetu, kumbe ndo huko na mpumbavu umekuja kututambulisha mpumbavu kama huyu.
Pepo ndani ya hii nyumba.
Huyu ndiye aliyetuchukulia sadaka. Huyu na panga huyu.
si unaona? Mimi nilikwambia.
Mjomba Gula vipi? Mbona sikuelewi na wewe?
Sio kwamba mimi ndo nakuambia we mtu mbaya sana na umefuata nini? Huyu ndo unatambulisha, unasema kwamba ni mtu ambaye umekuja kumtambulisha. Huyu sio mwanaume.
Ah.
Mchumba wangu bwana huyu vipi?
Tulikuwa na mjomba huyu hapa.
Mbona sikuelewi bwana?
Katupola sisi sadaka tukiwa tunatoka kueleza neno la Bwana.
Kaa chini hapo.
Kaa tukwambie dada wewe.
Chini kitu gani mimi siwaelewi, kila mtu anakuja kuongea la kwake hapa. Mimi
Unatuletea madudu bwana wewe.
Ngoja,
Tunaongea na wewe unatuletea madudu nini hiki? Eh.
Numbo, sikiliza kwanza. Tulitoka kueleza neno la Bwana
Sasa nataka niondoke.
Ndio.
tukiwa na sadaka.
mwende wapi?
Mbona anapiga kelele? Mimi naona
Subiri wewe.
Subiri kwanza, subiri.
oya, vipengele mimi sivielewi bwana,
Subirini.
Binti, tulia chini.
piga kelele bwana.
Siwaelewi, mmesikia? Subirini kwanza.
Tulia binti, tukueleze.
Wewe vipi? Maana kila mtu anakulalamikia wewe.
Mbona sielewi sasa mpaka mambo mengi kelele kelele nyingi.
Vipi?
Eh? Shanti ndo ndugu zako ndo zako na ndugu wako ndo kama.
Si unaona na panga alikuwa nalo hili hili. Panga alikuwa nalo hili hili. Wewe toka kwetu.
Hebu
Hebu lete, hebu lete.
Wewe
hebu acha hizo
Lete panga.
toka kwetu bwana wewe.
zako.
Wewe unataka
Mwanangu, mwanangu, mwanangu nakutaka kweli.
Oya oya.
Mwanangu nakutaka kweli.
toka bwana wewe.
Wasikilizane, mwenyewe hoja dharau sipendi.
Toka.
Asante.
Hebu ondoka bwana.
Asante ndugu zako jani juu unajua
Ondoka mambo ondoka.
Sikia, mimi nakutaka kweli.
Achana.
Wewe nini bwana wewe? Kwani yule mtu yule wewe si mnyama tu.
Bwana utajifungulia.